Sasa nafurahi, furahi katika Bwana Yesu. Katika shida sikuona rafiki, magonjwa na shida yakanisumbua, masomo ya watoto nikashindwa kulipa, hata pesa za nyumba nikashindwa kulipa, marafiki kanikimbia sababu ya shida. Nilipoita jina la Yesu nikapata msaada, deni zote akalipa. Sasa nafurahi, furahi, furahi katika Bwana Yesu. Jina la Yesu limeniponya maisha, jina la Yesu limenisamehe dhambi, jina la Yesu limenitoa katika mikono ya Yesu. Pole pole. Haleluya. Jina lake Yesu linaweza. Haleluya. Cheza, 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 cheza. Wewe uko mbali tatu kwa Yesu. Haleluya. Sema jina la Yesu limeniponya maisha. Jina la Yesu limenisamehe dhambi. Jina la Yesu limenitoa katika mikono ya Ibilisi. Jina la Yesu limeniponya maisha. Jina la Yesu limenisamehe dhambi. Jina la Yesu limenitoa katika mikono ya Ibilisi. Haya, tunaenda namna hiyo. Cheza, cheza, chukua muziki wa Yesu. Twende, twende, twende. Cheza, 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 cheza. Ah. Yeah. Rukia Yesu, ruka namna hiyo tena. Sema ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. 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 Ainuliwe milele, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, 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 yeye ni mwema. Kama Yesu anakupenda mchana leo, acha nione kwa mikono. Kwa ishara ya mikono, mikono, mikono. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Hey, cheza. Chukua muziki wa Yesu. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njoni, njoni, ewe njoni, njoni, kwa Yesu, njoni, kwake Yesu kuna uzima. Twakuita njoo, njoo kwake Yesu, njoni, njoni, kwake Yesu kuna uzima. Njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Mama njoo, baba njoo, njooni, njooni, kwake Yesu kuna uzima. Njooni, njooni, ewe njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Tunakuita njoo, rafiki njoo, njooni, njooni, kwake Yesu kuna uzima. Njooni, njooni, ewe njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Usiogope njoo, njoo kwake Yesu, njooni, njooni, kwake Yesu kuna uzima. Njooni, njooni kwake Yesu, njooni, njooni, kwake Yesu kuna uzima. Mama njoo, baba njoo, njooni, njooni, kwake Yesu kuna uzima. Njooni, njooni nyote, njooni nyote, njooni kwake Yesu kuna uzima. Njooni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Njooni, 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 njooni nyote, njooni kwake Yesu kuna uzima. Haya, cheza, cheza, cheza kwa Yesu, cheza, cheza. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Yesu kuna furaha iliyoje. Tunakuita jioni leo, njoo kwa Yesu. Yeah. Hallelujah. Cheza. Katikati ya mbingu sitamwona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sitamwona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sitamwona mfalme kama wewe, mfalme kama wewe. Katikati ya wakuu sitamwona mkuu kama wewe, kama wewe. Katikati ya wakubwa sitamwona mkubwa kama wewe, kama wewe. Katikati ya wafalme sitamwona mfalme kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe. Katikati ya mabwana sitamwona Bwana kama wewe, katikati ya mabwana sitamwona Bwana kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, Tunaruka kwa Yesu. Ay. Haya, tunataka kurukia Yesu. Are you ready? Haya. Ha. Twende tu. Ruka tu kwa Yesu. Ruka. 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 Ah. Ruka, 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 ruka kwa Baba, ruka kwa Yesu, ruka kwa Baba, ruka kwa Yesu, ruka, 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 watu wote ruka, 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 tunakurukia, unapendeza, tunakurukia, unastahili. Haya, tunataka kumchezea Yesu kwa staili yako. Tunataka tukumchezea. Chukua nafasi yako kwa staili yako tu. Ambia jirani Yesu kofi yako. Twende. Hey! Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Baba. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Baba. Cheza kwa Yesu. Anakupenda. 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 Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Wewe ni Baba. Muumba wako. Wewe ni Baba. Anakupenda. Wewe ni Baba. Mtetezi. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Baba. Cheza kwa Yesu. Yuko hapa. Haya, twende. Unaweza kamatia chini. Kamatia chini. Kamatia chini. Ta, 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 ta. Haya, inuka. Go, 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 go. Ah. Ta, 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 ta. Hey! Ta, ta, ta.
Run to Jesus, run, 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 run to Jesus, run. Run to Jesus, run, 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 run to Jesus,
Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi wewe unayesikia hii sauti. Watu wa pande hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa pande ile, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Watu wa pande hii, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana jioni ya leo. Ni jioni njema ambayo Mungu amekupenda wewe ambaye unasikia sauti hii na mimi ninayeongea. Ni siku ambayo Mungu ametupenda jioni ya leo, na kuna sauti ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu mahali hapa ambaye anasikia sauti hii. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba jiweke tayari mahali ulipo, kwa dakika chache usikie, sababu Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo sikia mema ambayo Mungu anakuwazia jioni ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakukaribisha popote pale ambapo unasikia sauti hii. Ninakukaribisha mahali hapa kwa upendo wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu amekupenda, uko hai siku ya leo, ni kwa sababu ana jambo na maisha yako. Kwa hivyo jioni ya leo sikia Mungu ana nini na wewe. Na ningekusihi jambo moja, ama nakupa advice ya kwamba itikia kila ambacho Mungu ananena nawe na uone mabadiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba jioni ya leo Mungu amemtuma mjumbe wake kwa ajili ya wewe ambaye unasikia sauti hii. Kwa hivyo ninasema ya kwamba karibu, tulia tu kwa muda mfupi, Usikie ni nini Mungu anataka kunena na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa, ninapoimba ya kwamba songea, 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 baraka zinakungojea jioni ya leo.
Songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, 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 songea.
Mzee, jambo ni moja, songea, baraka zinakungojea. Baraka kutoka kwa muumba wako aliyekuumba, ambaye amefanya siku ya leo unapumua. Kwa hivyo, kwa vifijo, nderemo, kwa kuruka, kwa makofi, kwa sikalakala na yote, tushangilie Bwana tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pungia tu mkono kama unaniona. Amen. Majina yangu soko hii kuna wenye wananijua kama Mama Pastor, wengine wananijua tu kama Mama, wengine wananijua tu kama Mrs. Pastor Redeemed. Leo hii najitambulisha, naitwa Penina Jacobs, nimeokoka na mpenda Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru sana kwa sababu yako mwenye umekuja mahali hapa kujumuika pamoja nasi. Si Mungu wetu akutende mema.
Amen. Amen.
Amen. Kwa muda mfupi tunaenda kulisikia neno la Bwana. Kwa moyo wangu wote ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki.
Amen.
Amen. Chukua tu nafasi yako nzuri kwa jina la Yesu. Hata ukisimama tu hapo hivyo itakuwa ni mzuri, ndio utabarikiwa zaidi. Amen. Wacha tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu, asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupea ili Mungu wangu tuweze kusikia kutoka kwako. Hivyo Baba, ninaomba ya kwamba unaenda kuzungumza na kila mmoja ambaye anaisikia sauti hii. Wacha jioni ya leo iwe jioni ya baraka, ya kwamba kupitia neno hili maisha ya mtu yanapona. Kupitia neno hili unabadilisha maisha ya mtu, unatia Mungu mtu moyo na hata unamuinua. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tawala anga hii unapobariki watoto wako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Naomba tusome katika kitabu cha Jonah chapter 1, kama tuko na msomi anisomee. Jonah chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza soma hadi 4, alafu tutaendelea. Kwa jina la Yesu ninawakaribisha wote. Karibieni, karibieni tusikie Mungu ana nini nasi jioni ya leo.
Amen. Amen.
Amen. Jonah chapter 1 from verse 1. Jonah chapter 1.
Kitabu cha Yona 1
Moja kuanzia moja.
kuanzia 1, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu.
Mpaka 4.
Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka tujifunze kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Jona. Haleluya. Naomba sana umakinike ili upokee kitu kutokana na historia.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwako na mtumishi wa Mungu kwa jina Jona.
Yes.
Mungu alimtuma aende Ninawi. Naye akaamua moyoni mwake kutoroka, akaelekea Tarshishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ni Mungu. Akatuma upepo ukakuja ukavuma baharini. Bwana asifiwe.
Amen.
Upepo ikavuma ikavuma, wakati Yona ameingia katika merikebu ili atoroke kwenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile merikebu ambayo Jona alikuwa ameingia ndani kulikuweko na mabaharia. Nao mabaharia walikuwa wamebeba shehena. Na shehena huwa imebeba vitu za dhamani. Huenda walikuwa wanabiashara kama wewe. Walikuwa wamebeba katika hiyo merikebu waende kufanya biashara.
Yes.
Wakaogopa sana kwa sababu bahari inavuma na upepo.
Yes.
Merikebu inataka kuvunjika. Mabaharia wakaogopa sana. Wakachukua shehena zao wakatupa katika bahari ili waweze kujiokoa.
Yes.
Lakini walipotupa zile shehena ndio bahari ikachafuka zaidi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kunena na wewe jioni ya leo, mtoto wa Mungu. Haijalishi umepitia nini. Kuna huenda kwamba wewe ni mwanabiashara lakini umepitia shida.
Yes.
Unaweza kuwa wewe ni tajiri vile hao mabaharia walikuwa, lakini wakapitia shida.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa una pesa ama huna pesa, lakini inafika wakati unapitia shida.
Yes.
Hao mabaharia walikuwa na shehena, walikuwa wana vitu, lakini shida ikawapata.
Mm-hmm.
Wakashinda wafanye nini, wakaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona hii yenye tuko nayo itatuokoa. Naweza kuwa umepitia shida, umetumia pesa mingi, lakini hujapata msaada.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa umetumia pesa kupata suluhisho, haujapata. Haleluya. Hawa mabaharia walitumia shehena zao wakatupa baharini ili wapone, lakini merikebu ikawa inaelekea kuvunjika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia hiyo mstari wa 5.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba miungu wake.
Wakaogopa. Haleluya.
Amen.
Katika shida wakageukia Mungu, wakamwomba Mungu wao.
Wow.
Na jioni ya leo tumekuja Sibanga kukuambia ya kwamba katika ile shida mgeukia Mungu. Ni yeye tu ndio anajibu, yeye ndiyo mfalme wa amani.
Amen. Amen. Amen.
Anaweza akakutetea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomewe mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema hivi: ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani, nawe umetoka wapi? Nchi?
Wakamuuliza swali, sema swali.
Swali.
Wakamuuliza swali.
Yes.
Juu waligundua ya kwamba yeye ndio shida. Wakagundua Jona ndio shida katika hiyo merikebu. Wakamgeukia wakamuuliza, wewe shida. Wakamuuliza swali, watu wako ni watu wa gani? Wewe umetoka wapi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nimekuja kukuambia jambo.
Yes.
Kuna hali unaweza kupitia. Umetafuta suluhisho, hujui ilianzia wapi.
Watu walielewa jambo moja, ya kwamba kuna uwezekano mahali umetoka, watu wa kwenu wanaweza kuwa ndio chanzo ya shida zako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu walielewa ya kwamba your background inaweza kuwa ndio chanzo ya mahangaiko yako. Bwana asifiwe. Hawa watu walielewa ya kwamba inaweza kuwa msingi wako, your foundation, inaweza kuwa ndio chanzo cha matatizo yako.
Amen.
Na wakamgeukia wakamuuliza, unatoka wapi? Wakajua huenda mahali anatoka ndio chanzo ya shida ambayo imewapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakagundua yeye ndio shida katika hiyo merikebu. Wakamgeukia kumuuliza, shida wewe unatoka wapi?
Yes.
Umehangaika mpaka unakaa chini unajiuliza. Unauliza wewe ugonjwa ulitoka wapi? Nimetibu na siponi, umetoka wapi? Unajiongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jioni ya leo nimekuja kukuambia neno moja.
Yes.
Amini Mungu.
Amen.
Ukiamini Mungu anaweza kukutoa katika hiyo background.
Amen.
Background yenye nafanya unang'ang'ana, unafanya bidii na huwezi faulu.
Amen.
Soko hii umeuza for 20 years, hujasonga hatua yoyote. Ukiamini Mungu anaweza kukutoa katika hiyo hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomewe mstari wa 17.
Mstari wa 17 Biblia inasema, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki ule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Bwana akaiweka samaki. Hiyo samaki ikammeza Jona. Biblia inaniambia ya kwamba siku 3 usiku na mchana. Haleluya.
Haleluya.
Jioni ya leo sijui ni nini chako ambacho kimemezwa. I don't know what has been swallowed that belongs to you.
Yes.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui ni nini chako kimemezwa jioni ya leo. Ninaamini sana katika maeneo hii.
Yes.
Kuna watu wangekuwa na wholesale, lakini bado uko kwa kibanda. Biashara yako ilimezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako katika ndoa hawajaiona amani na furaha. Ndoa yako imemezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu afya yao ilimezwa, hawajaipata amani katika mili zao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii sijui ni nini yako imemezwa. Ninasikitika sana kuona kuna wazazi Mungu aliwabariki na watoto.
Yes.
Wakafunza watoto wakaenda chuo kikuu. Watoto walistahili kuwa na kazi nzuri. Walistahili kuwa na masomo nzuri.
Yes.
Lakini adui akameza masomo ya watoto. Watoto walikuwa werevu sana. Adui amemeza masomo, inafika mahali wanatumia madawa ya kulevya. Inaumiza sana wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda shetani amemeza masomo ya watoto wako.
Yes.
Kuna utukufu kwa jamii yako, huenda shetani amemeza. Haleluya.
Haleluya.
Hebu jiangalie ni nini shetani amemeza ambacho ni chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi ninajua kama kanisa tunaamini hii Sibanga is a city.
Amen.
Sio soko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi kama kanisa huwa tunaomba kwa sababu ya Sibanga.
Yes.
Ninaamini kuna maofisi ya serikali yamemezwa, yalistahili kuwa Sibanga.
Yes.
Ninaamini kuna biashara kubwa kubwa yalistahili kuwa Sibanga, lakini yalimezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu hapa chini, mlango moja cha hospitali. Hospitali yetu ilimezwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Chochote ambacho shetani amemeza.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
We came to declare, hallelujah, ya kwamba kinarejeshwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Ni nini shetani amemeza katika maisha yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Ufanisi wako shetani amemeza, adui amemeza.
Haleluya. Si kawaida kung'ang'ana kwingine.
Yes.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini jioni ya leo Mungu wetu anatupenda na anatuwazia mema na ni
Amen. Amen.
Amen.
Mungu wa urejesho.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nisomee Jona chapter 2
Kitabu cha Yona 2.
2:1.
Biblia inasema mstari wa kwanza, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Amen.
Amen.
Jona akiwa ndani ya tumbo ya samaki, akawa amemezwa ndani ya tumbo ya samaki.
Yes.
Alipokuwa pale ndani, akaamua amuombe Mungu wake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimekuja kukutangazia mtoto wa Mungu, usiruhusu ukufe katika hiyo shida.
Yes. Amen.
Usikubali mtoto wa Mungu ukufe ndani ya hiyo shida.
Yes.
Amen.
Usiruhusu biashara yako iende chini hadi ufunge urudi nyumbani.
Amen.
Vile Jona alikuwa katika shida, akamgeukia Mungu wake akiwa ndani ya shida, tumbo ya samaki, akamuomba Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimekuja kunena na wewe, tafadhali usinyamaze hadi ukufe.
Amen. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hiyo kileo, usingoje mpaka uambiwe pombe imechoma maini upande moja. Usingoje mpaka watu wakuje waimbe luele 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 mulanga mama
Yes. Mm.
Ruwere, ruwere, Nyasaye khulinde.
luele luele Nyasaye luele luele.
Ruwere.
Wakati ungemgeukia Bwana mapema.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Usingoje ukufe katika shida yako.
Amen.
Usingoje kuna shida katika ndoa mpaka ifikie talaka.
Yes.
Useme sasa sijui wanagawananga ama walikataa hiyo maneno kotini. Usingoje talaka.
Hey.
Yes.
Wakati kuna shida mgeukie nani?
Mungu.
Mungu.
Mungu. Amen.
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 Usingoje uende ICU.
Yes.
Ikianza tu mgeukie nani?
Mungu.
Mungu.
Mungu. Amen.
Umekaa kwa biashara unapata hasara, unapata hasara. Usingoje ufunge biashara. Hey, kimbilia nani?
Amen.
Mungu.
Mungu. Na huyo Mungu ndio tumemleta.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukimwamini mtoto wa Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninajua kuna wenye leo hii mnastahili kuwa maprofesa.
Hey.
Leo hii mnastahili kuwa madaktari, maloya.
Hey.
Yes.
Hey.
Lakini adui alimeza your career.
Yes.
Mm.
Leo hii unazunguka tu kwa hii soko. Wengine wenu leo hii mngeshika microphone vile mimi nimeshika
Hey.
Yes.
kuhubiri Mungu
Yes.
Yes.
anayeishi, lakini shetani amemeza maisha yako,
Yes.
Yes.
Mm.
ujielewi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini leo hii
Yes.
Mm.
ukimgeukia Bwana,
Yes.
Yes.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Jona akafanya nini? Akamuomba Mungu.
Akamwomba. Yes.
Akamuomba Mungu. Hebu endelea.
Mm. Mstari wa pili. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasikia sauti. Naomba uruke mpaka mstari wa 10.
Mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Haleluya.
Amen.
Bwana akasema na ule samaki.
Hallelujah. Yes.
Unajua ninajaribu kutazama hiyo samaki kumuwaza. Alipomeza Jona alikuwa na starehe.
Mm.
Alikuwa ameshiba, hana shida.
Yes.
Alikuwa tu ametulia, hana shida.
Mm.
Akijua ameshiba, ana starehe katika hiyo bahari. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini wakati
Mm.
Yesu aliongelesha huyo samaki amutapike Yona, Yesu alikuwa na kusudi ya kumwokoa Yona.
Amen. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakati samaki alikuwa na starehe, akiwa na Yona katika tumbo hakuwa na shida.
Mm.
Lakini wakati Yesu alimzungumzia, tumbo ya samaki ikachafuka.
Yes. Yes.
Akaanza kusikia kutapika tapika kama mjamzito.
Hey. Hey.
Yes.
Akaanza kutematema mate.
Yes.
Akaanza kuumia.
Yes.
Tumbo inazunguka, tumbo anahangaika. Kwa nini? Mungu analenga kumwokoa Yona. Bwana
Amen.
Yes.
asifiwe.
Amen.
Adui ameiba. Adui amemeza hatima yako na ufanisi wako.
Hey.
Amen.
Na ametulia, hana shida.
Yes.
Hata anapitanga kwa biashara yako anakwambia, sasa mama, habari ya leo? Kumbe ameiba hiyo biashara.
Yes.
Ana starehe zake zote. Kila siku anapita anakuangalia. Leo ameendelea, ako hapo mahali nilimweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ako na starehe zote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii jioni Mungu aliponena na samaki, samaki ikakosa amani ya kwamba ikaweza kumtapika.
Mm. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ninaomba Mungu wangu ninayemwamini
Yes.
Amen.
azungumze na adui wako,
Yes.
Hallelujah.
adui wako aliyeiba ufanisi wako,
Yes.
Yes.
adui aliyeiba afya yako,
Yes.
Yes.
amzungumzie jioni ya leo.
Yes.
Yes.
Lazima itapikwa yote
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Haleluya. Rudia hiyo mstari wa 10.
Amen. Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Akamtapika Yona pwani.
Mm.
Biblia inasema on a dry land.
Yes.
Hakumtapika kwa maji.
Hey.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo tumekuja kutangazia shetani aliyeiba hatima yako,
Hey. Hey.
Yes.
aliyeiba mafanikio yako,
Yes.
Yes.
aweze kuyatapika yote
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu. Na atakutapika ndani ya shida, akutapike mahali kuna usalama,
Amen. Mm.
Amen.
Amen.
akutapike kwa mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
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 Praise God.
Amen.
Wakati unamgeukia Mungu, Mungu anachukua ushukani,
Yes.
Mm.
anaanza kushughulika na hali yako,
Yes.
Yes.
anaanza kutetea hali yako,
Mm.
Yes.
anaanza kupigana na wanaopigana na wewe,
Yes.
Yes.
na anawazungumzia.
Mm.
Watahangaika, hawatalala,
Yes.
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 watahangaika, hawatapata amani.
Yes.
Yes.
Mm.
Vile samaki ilihangaika, ikabeba Yona kwa tumbo,
Yes.
Yes.
ikajifuruta, ikajifuruta
Yes.
Yes.
mpaka pwani, on the dry land,
Yes.
Yes.
ikamtapika huko.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe. I
Amen.
Amen.
don't know what has been swallowed that belongs to you.
Mm. Mm.
I don't know what has been swallowed that belongs to your children.
Yes.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo ukichukua hatua, hey, umgeukie huyu Mungu.
Yes.
Ah.
Jioni ya leo ukichukua hatua,
Yes.
Hey.
umkimbilie huyu Mungu,
Yes.
Amen.
anaenda kuongelesha
Yes.
Ah.
hiyo shida.
Yes.
Amen.
Hallelujah. You know, Yesu alileta shida kwa samaki.
Amen.
He troubled the fish
Yes.
Mm.
ili imtapike Jona.
Yes.
Na jioni ya leo I want to declare, may the Lord trouble all your enemies.
Amen. Yes.
Hey.
May the Lord trouble all your troubles.
Yes.
Amen.
Mpaka zikuachilie katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ana nguvu na ana uwezo.
Yes.
Amen.
He has the ability, ana uwezo wa kukuondoa katika hali yoyote.
Amen.
Amen.
Tumemuona akitenda.
Yes.
Na ndio sababu Redeemed Gospel Church Sibanga mwezi huu wa 11 tuliamua ya kwamba tunaweka kambi kwa hii soko
Yes. Yes.
Yes.
kila Jumapili hadi adui atapike vitu za watoto wa Mungu.
Yes.
Yes.
Haleluya! Na tutawacha
Hallelujah.
Hey.
Amen.
hii mwezi yote, kila Jumapili mtatuona hapa.
Yes.
Ninawakaribisha in advance.
Mm.
Haleluya! Chochote ambayo adui alimeza ambacho ni chako, hii mwezi wa 11 na mwezi wa 12 lazima atapike vitu zetu,
Amen. Yes. Yes.
Yote.
Amen.
atapike zote,
Vyote, vyote, vyote.
Amen.
vyote vyote katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Amen.
Ninaomba Omba ujenga imani yako.
Yes.
Amen.
Unganika nasi.
Yes.
Amen.
Hii mwezi wa Novemba tunaingia Disemba, tuko tu hapa.
Yes. Yes.
Yes.
Tunavuka mwaka kwa hii uwanja, tuko hapa.
Yes.
Yes. Yes.
Yes.
Haleluya. Hadi adui atapike zote.
Amen. Yes.
Praise God.
Amen.
Amen.
Hadi adui atapika zote.
Yote.
Amen.
Kama ulikuwa una wholesale, tuvuke mwaka unafungua wholesale.
Yes.
Amen.
Shetani atakuwa amekuachilia
Yes.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Umefanya bidii ya kutosha.
Mm.
Amen.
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 Hatuwezi ruhusu shetani ashikilie mafanikio yako.
Yes.
Yes.
Mwezi huu na mwezi kesho itatapikwa yote.
Mm.
Yes.
Amen.
Fungua mikono kuzipokea kwa
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Achilia siachilie.
Yes.
Achilie.
Shetani achilia siachilie.
Achilie yote.
Achilie.
Tunamtangazia kutoka magharibi,
Hey. Yes.
Yes.
kusini,
Yes.
Yes.
mashariki, kaskazini,
Yes. Yes.
Yes.
watapike vitu vyetu
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Zinaturudia.
Yes.
Amen.
Na kama mji wa Sibanga, rasilimali ya hii mji lazima irudi.
Mm.
Yes.
Amen.
Tunatangaza mali iliibiwa,
Yes.
Hallelujah.
mali limezwa,
Yes.
Hey.
wanatapika, ninaruka mpaka hapa Sibanga,
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
inarudi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Usalama wa mji wetu
Mm.
Amen.
tunautangazia.
Yes.
Yeyote ambaye alikuja kuiba usalama lazima itapikwe.
Yes. Yes.
Tutembee na tuishi kwa usalama
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tunapomalizia nisomee Mathayo 11:28. Natamani nione supermarket moja huku.
Eh.
Myahudi haitutoshi, tuko wengi Sibanga.
Yes.
Supermarket zetu zitapikwe
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Hawa mama wa vibanda wanatosha kufungua supermarket.
Hey.
Hey.
Wamefanya bidii.
Hey.
Wainue moja huku.
Yes.
Watu wa chini wako na supermarket yao.
Hey.
Watu wa Muti wako na supermarket yao.
Hey.
Watu wako na supermarket yao.
Ndio hiyo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Some Mathayo 11.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Haleluya.
Haleluya.
Njooni kwangu.
Mm.
Mm.
Mtu akikwambia njoo, hiyo ni mwaliko.
Yes.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Unajua Trans Nzoia kuna mialiko ya chai yote. Kwanza vile shetani atatapika vitu zako, watu wataalika chai ya nyumba, chai ya duka, chai ya nini,
Yes.
Ya supermarket.
kuna chai ya supermarket.
Amen.
Amen.
Tutakunywa chai, na hiyo chai ukiandaa unaalika.
Hey.
Na kuomba sana, ukiandaa hiyo chai usinisahau.
Amen. Hallelujah.
Usinisahau.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba njooni kwangu.
Mm.
Mtu akikwambia njooni maandaa chai, sio ni mwaliko.
Hey.
Sasa mtu akikualika unakataa, si unaenda?
Ah ah.
Yes.
Unaenda.
Hey, Mungu anatualika, anasema njooni
Amen. Amen.
Amen.
kwangu.
Yes.
Mm.
It is an invitation.
Yes.
Yes.
Umealikwa.
Mm.
Mm.
Amen.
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 Hebu soma tena.
Njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo.
Njooni kwangu nyinyi wote.
Yes.
Yes.
Si ati mimi ni Mluya ndaalika Waluya.
Ah ah.
Uh-uh.
Si ati mimi ni Mjaluo ndaalika Wajaluo.
Hapana.
Ah
Si ati mimi ni Mkikuyu ndaalika Wakikuyu.
ah ah.
Biblia inasema njoo wote.
Wote.
Eh.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu hana mipaka.
Hallelujah.
Mm.
Yes.
Mungu wetu anaalika wote.
Yes.
Yes.
Wewe ambaye unamhitaji, anakualika hata jioni ya leo.
Mm.
Yes.
Amen.
Anakuambia njoo.
Yes.
Yes.
Yeyote, nyinyi wote.
Mm. Yes.
Yes.
Amen. Endelea.
Amen.
Amen.
Wote
Wenye kulemewa na mizigo.
wenye kulemewa na mizigo.
Mm.
Amen. Karibu niombe baba hii karia bakinye.
Amen.
Yaani umebeba, umelemewa, huwezi songa.
Yes.
Yaani huwezi.
Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, Sibanga kuna mtu amelemewa na mizigo.
Eh.
Ati wenye kulemewa na mizigo.
Yes.
Yes.
Nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Unajua mtu ambaye amelemewa, the person is weary.
Yes.
Amechoka. Ni mtu ameng'ang'ana.
Yes. Eh.
Yes.
Ni mtu ametaabika.
Yes.
Eh.
Ni mtu vitu vyake vyote zimemezwa.
Yes.
Ni mtu ameng'ang'ana.
Yes.
Huyo ndio mtu amelemewa na mizigo.
Yes.
Yes.
Na Mungu anasema nini?
Nami nitawapumzisha.
Atawapumzisha.
Yes.
Imani ni Mungu wa huruma.
Amen.
Ni Mungu ambaye hana upendeleo.
Yes.
Anataka kukupumzisha.
Amen.
Haleluya. Mungu anataka kukupumzisha.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Wacha kung'ang'ana peke yako.
Yes.
Yes.
Ameshakualika, anasema njoo.
Yes.
Yes.
Ako tayari kukupumzisha.
Amen.
Amen.
Je, unataka upumzishwe?
Yes.
Amen.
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 Jioni ya leo ninakupa mwaliko
Yes.
Yes.
ambaye ni Mungu ameutoa.
Eh.
Amen.
Anasema njoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Anasema njoo.
Yes.
Unapomgeukia jioni ya leo, vile Jona aligeuka akaomba, alinjoo kwa Mungu. Na Mungu akaamuru samaki ikamtapika.
Yes.
Hiyo mizigo ambayo imekulemea, jioni ya leo Mungu anasema njoo.
Yes.
Amen.
Ako tayari kukupumzisha.
Amen.
Ninatamani tusherekee ushuhuda wako.
Amen.
Hallelujah.
Ninatamani tusherekee ushuhuda wako.
Amen.
Amen.
Sibanga ijue ya kwamba Mungu amekutendea.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya. Nataka
Hallelujah.
Hallelujah.
usongee karibu tunapomuita Mungu.
Amen.
Amen.
Hakuna kisichowezekana na Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Ni Mungu anayetenda mema.
Yes.
Hallelujah.
Ni Mungu akiamuru inatendeka.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Songea karibu tunapoomba. Na nataka ujipe imani ya kwamba chochote adui alimeza anakitapika jioni ya leo.
Amen. Amen.
Upate amani, ufurahie ndoa yako, ufurahie watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
We give you praise, we worship you, Lord. There is no one like you.
Amen.
You are so good, you are so merciful, oh my Father.
Yes, Lord.
We trust you this evening that you are able to deliver someone this evening.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu tunakupenda Bwana.
Amen.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni mazito, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
wa uzima,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
wa uzima, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani sana, hata kama mambo ni mazito, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
wa uzima, Mungu wa uzima, moyo wangu wa kusongea leo, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
wa uzima,
moyo wangu wa
Amani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Nataka nafasi ya kwanza nipeana kwa wewe ambaye unasema nataka kumpokea Yesu. Nataka maisha yangu yatapikwe. Ninakupa hiyo nafasi. Kama uko hapo unasema ninataka niombewe, nataka kumpokea Yesu jioni ya leo, ninakupa hiyo nafasi katika jina la Yesu. Kama mahali uko tu unaweza inua mkono wako, nitaomba na wewe. Unataka umpokee Yesu. Vile Yona alikuwa katika shida akasema sitangoja nikufie kwa hii tumbo. Usingoje dhambi ikumalize.
Yes.
Mchana hii kimbilia Mungu.
Yes.
Usingoje shida ikumalize.
Yes.
Leo hii mgeukie Bwana aweze kukuokoa.
Yes.
Uko mahali pale unasema nataka kuokoka, unaweza inua mkono wako tu mahali uko, tuombe pamoja na wewe. Sema nataka kumpokea Yesu, anisafishe, aniweke huru, aniondoe kwa background yenye nimetoka, anitoe katika misingi ya kwetu. Kuna mtu anataka kumpokea Yesu? Hakuna. Amen. Nataka tuombe na wewe unasema ya kwamba mimi naona hii yangu ndio limezwa. Haki limezwa. Leo ndio nimeona. Kung'ang'ana yenye nimeng'ang'ana adui alimeza. Na leo hii nataka kazi yangu itapikwe.
Yes.
Nataka biashara yangu itapikwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka niombe na wewe unasema ninataka niombewe. Nimeng'ang'ana na hii kitu kumbe adui alimeza. Lakini leo hii nataka itapikwe.
Yes.
Nirejeshewe afya yangu. Nirejeshewe ufanisi.
Yes.
Nirejeshewe amani kwa jamii.
Yes.
Watoto wangu watapikwe.
Yes.
Hatima yao itapikwe.
Yes.
Nasikianga kuna mhubiri anasema nyota ilivyo. Bwana asifiwe. Nyota yako. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuombe vitu zetu zirejeshwe katika jina la. Uko mahali pale unasema ninataka Mungu anikumbuke. Unaweza inua tu mkono wako ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Amen. Watu mkono anasema mimi naamini Mungu nirejeshewa hii na hii na hii. Nataka nione Mungu katika jina la Yesu. We give you glory Jesus. Tunakutukuza maana wewe ni Mungu. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu unayeweza mambo yote. Asante kwa kunena nasi jioni ya leo. Hivyo Baba, kila mmoja ambaye alisikia sauti hii jioni ya leo na moyoni mwake Baba anakuamini ya kwamba kila hatima yake ambaye adui alimeza, ya kwamba kila mafanikio ambayo shetani alimeza, kila amani na furaha ambayo adui alimeza, jioni ya leo tunatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba adui anatapika vitu za watoto wako vyote.
Yes. Yes. Yes.
Adui anatapika biashara ya watoto wako, adui anatapika amani na mafanikio ya watoto wako, adui anatapika watoto wetu, masomo ya watoto wetu, ufanisi ya watoto wetu, afya ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Jioni ya leo tunakutangazia shetani ya kwamba achilia vitu za watoto wa Mungu na rasilimali yote ya Sibanga inaachiliwa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Chochote ambacho ni cha hii mji na kilimezwa jioni ya leo kwa imani moja, kama watumishi wa Mungu na kama watoto wa Mungu, tunatangaza ya kwamba inatapikwa na kurudi katika mji huu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba achilia mafanikio ya watu wako, achilia kuendelea kwa watoto wako, achilia mafanikio ya watu wako. Wacha Mungu wangu mji huu ijawe na biashara kubwa kubwa, ijawe na miradi mingi, ijawe na Rasilimali mingi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Naombea kila mtoto wa Mungu mahali popote ameng'ang'ana kwa nguvu zake, mahali popote ametenda bidii kwa nguvu zake, Baba naomba ukamupumzishe, msaidie, ukamuwezesha. Kuanzia leo unafungua kila mmoja ambaye amepokea neno hili, Baba ukamneemeshe kwa kazi anayoifanya, ukamneemeshe na kumuinua, ukawalinde Jehova Mungu. Tunatangaza usalama katika mji huu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wangu. Kuanzia leo adui atapika kila jambo ambalo aliiba kwa watoto wa Mungu. Asante Mungu wangu. We bless your name and we lift you. There is none like you, O God. You are so faithful, King of glory. Oh God, I declare this evening that the devil is vomiting everything that belongs to us. Yes, I declare, you devil, may you vomit right now. In the mighty name of Jesus Christ. We bless your name. Asante Mungu wangu. Bariki watu wako, wakuone katika maisha yao, wakuone katika jamii zao, wakuone kwa kazi ya mikono yao, uwainue ukawahifadhi, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mose. Ama ulibadilisha jina? Marafiki zangu wenyewe walikuwa wanakuja Elishama Hotel. Mko wapi? Leo mmeniacha. Wakati nilikuwa nawapea chai, mlikuwa mnakuja. Mose, high five. Amen. Mungu anakupenda baba. Umefanya uamuzi wa maana sana. Kama unataka kuungana na Mose, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Jioni ya leo naungana na ndugu yangu Moses, e Bwana, kwa niaba ya jamii yake ambaye amelazwa. Baba anaomba uponyaji. Jioni ya leo tunatangaza uponyaji kwa shemeji wake. Ninakemea kila roho ya udhaifu, magonjwa na maradhi yakamuondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila shida ambayo inamsumbua, kila hali ambayo imemweka chini, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. We roho wa udhaifu, hauna nafasi katika huo mwili, hivyo tunakuondoa katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Huyu shemeji na akapokea uponyaji, akapokea uponyaji kutoka kichwani kwake hadi nyayo ya miguu yake.
Yes.
Tunamtangazia uponyaji. Ingilia kati Baba hiyo hali katika mifupa yake akapokea uponyaji, katika misuli akapokea uponyaji. Kila kiungo ya hiyo mwili inapokea afya, every organ inapokea afya. Baba, kila sehemu ukaishughulikie. Neno lako linasema kwa mapigo ya Yesu tumepona. Hivyo kwa imani moja tunamtangazia uponyaji.
Yes.
Mahali alipo anapokea uponyaji, anapokea uponyaji, anapokea uponyaji katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Mungu wangu. Hata Mungu unatoselesha, kwa sababu wewe ni Jehova Jireh, Mungu unayepeana. Hivyo toselesha e Bwana. Fedha na mali yote na dhahabu ni yako. Hivyo Mungu tunaomba unatoselesha, ni kwa sababu ya mahitaji ya pale hospitali. Baba, tunaomba ya kwamba Mungu hawatagwama mahali popote. Unafungua njia e Mungu wangu, kwamba Mungu wanafaulu katika shughuli yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakutukuza, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen, amen. Shangilia Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi
Hallelujah.